Hapa ni jijini Arusha. Siku ya pili, mkuu wa mkoa Paul Makonda anaendelea na shughuli zake baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi. Moja ya jambo kubwa ambalo alikazungumza wakati anakabidhiwa ofisi, alieleza ya kwamba atahakikisha sekta ya utalii inakuwa maradufu zaidi. Itakumbuka ya kwamba ukihitaji utalii unahitaji Arusha, ukihitaji Arusha unahitaji utalii. Lakini hii sekta yenyewe la utalii inakabiliwa na changamoto gani? Jambo TV leo tumpata fursa ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa utalii hapa Arusha. Wapo waongoza watalii, matua gadi maana yake tunazungumzia, wapo watu ambao wanawapandisha kwenye milima, wapo madereva na watu wengine kadha wa kadha ambao wanahusika katika sekta ya utalii ikiwemo wapishi. Wote tumezungumza nao kinagaubaga ili kuweza kujua nini kilichopo nyuma ya pazia kwenye sekta ya utalii na je, wanatamani nini kifanyike kutoka kwa Paul Makonda.
Kama vile ambavyo serikali inatakiwa itambue kuanzia kipindi cha low season, kipindi ambacho hakuna wageni au kuna wageni wachache, ndio unatakiwa utengeneze barabara, unatakiwa utengeneze miundombinu zozote zile ikiwemo madaraja na kutoa njia zingine inlet roads ambazo kama mtashindwa kutengeneza daraja kubwa la kupitisha magari kwa wakati huu, basi toeni inlet roads ambazo hata kipindi kile cha high season wakati mnashughulikia zile tatizo ambazo mmeziona kwa miaka 6, 7, 10 au 20, watu waweze kupita ili waweze kupunguza ile changamoto, kwa sababu tumekuwa na changamoto kipindi cha high season zaidi. Swala lingine ni kuhusiana na maguides. Magaidi wanalipwa tofauti tofauti, hakuna standards za tour operator kuwalipa maguides. Hii inamaanisha allowance, night allowance au day allowance, allowance ambao wanapata kwa siku. Kuna makampuni yanalipa zaidi, kuna makampuni yanalipa chini, na kuna wale watu tunawaita wale wanaotafsiri, wale watu hawazungumzii, lakini huwa kuna dereva na kuna mtu anayetafsiri. Kwa hiyo kuna makampuni mpaka sasa hivi yanamlipa mtu ambaye anatafsiri 30,000, 40,000 hiyo per day. Hiyo ni allowance. Hiyo haimtoshi kabisa, kwa sababu yeye kama yeye akienda porini anayekuwa considered ni guide. Guide anaweza kalala nyumba kwa shilingi 10,000 na juzi ameshapandisha, lakini yule anatakiwa alipe 30, 40,000 kwa kipindi cha nyuma. Sasa hivi camps za porini na hoteli za porini zinamtaka guide alipe karibia 40,000 mpaka zingine 60,000. Hiyo ni kinyume, hiyo ni mbaya kwa sababu guide unampa charges kubwa guide ambao unajua anaenda porini hana sehemu nyingine ya kulala. Basi kulikuwa na national parks kuna guests wangetokea amount wanaotaka wao, lakini wanapandisha amounts, na sisi ni kama mabalozi tunapeleka wageni, lakini kuna makampuni ambayo machache ambayo yanatambua maana ya guide, hawalipishi hata shilingi 10 kwa guide. Lakini kuna makempo ambayo yanahisi yanaweza kufaidika kutoka kwa maguides, yanapandisha amount ambaye inamfanya mtu ambaye analipwa hela ndogo kwa makampuni mengine ambayo serikali haijawaangalia anarudi nyumbani akiwa na negative income. Anakuwa anadaiwa, wewe unamlipa mtu hela ndogo alafu anaenda kule analala zaidi ya hela ambayo umemlipa. Hiyo tunaongelea kwamba unafanya haufanyi kazi huko, una mark time. Makampuni ndio kama alivyosema yanatofautiana kulingana na kipato yanayotoa. Ndio kuna wengine ambayo inawatosheleza mtu kulala, kufanya kila kitu, kuosha gari, kila kitu, lakini kungekuwa na standard ambazo serikali imeweka kulingana na tour operators ambao wamechaji wageni kwa ajili ya guide, tungekuwa tunaongelea vitu vingine. Makampuni yanaweza kaongeza gharama kwa maguides na ikawa covered na ile hela ambayo anapewa. Lakini kutokana na kama tatizo nilokuambia kwamba kuna baadhi ya guides wanapewa hela ndogo kwa ajili ya allowance, hiyo ni mbaya. Na sasa hivi serikali iangalie camps na lodges zilizoko maporini, kwa nini wanapandisha, kwa sababu zipi wanazopandisha gharama ambazo zilikuwepo kuanzia miaka 10, 20, 30 za nyuma, leo wameamua kupandisha gharama, na wanawapandishia watu gani? Huwezi direct ukaenda ukaandika barua kwa ajili ya kuwapandishia guides gharama za kuweza kwa accommodations za porini. Hiyo ni kinyume na ni mbaya. Naweza nikasema ni kinyume na ni mbaya kwa sababu mtu anaenda sehemu ambayo hana relief, hana sehemu nyingine ya kukimbilia kwenda kulala. Je, utamwambia mtu alale kwenye gari usiku? Hana facilities ya kutoka akasema akakojoe, anaweza kukutana na simba nini? Hana usalama. Kwa hiyo inatakiwa waangalie vitu ambavyo wakiwa wanatoa matamko wao wanaangalia guide, unampa nani hiyo tamko. Usimpandishie guide gharama kabla hujaongea na tour operators.
Hakikisha kwanza mtu unayempandishia gharama tayari zile gharama zimekuwa covered kabla hajatoka mjini, kwa sababu anaenda porini ambapo hana watu wa kuspend nao time, ana wanyama, anakutana na nature. Kwa hiyo ukimwambia leo guide ambaye amelipwa 30,000 alipe 40,000, unamwambia wewe guide nenda kalale nje, usilale ndani ya hoteli yangu au usilale ndani ya vyumba vya guides ambavyo tumeviandaa. Hiyo inakuwa ni hatari kwa guide. Kwa hiyo watu wengine wanafanya kazi ya hasara katika hii kazi, na kuna watu wanafanya kazi ambao wamerelax, lakini kuna baadhi ya watu ambao tungetamani tuongelee ambao wanafanya kazi kwa hasara. Na mimi ndo nadhani katika matatizo ambayo nimekuwa nikiyaona na zingine ambazo tayari zimeshazungumziwa kama hiyo guiding license ambayo imeshazungumziwa na waziri, sipendi niongelee tena zaidi, ambayo tulikuwa tunalipa dola 50 na tayari imeshatolewa maelekezo kwamba mwakani tutakuwa tunaanza kulipa in shillings na itadumu miaka 3. Hiyo tayari at least imetusaidia kwa nyie waandishi wa habari kuipeleka na tayari tumeshaona matokeo kwa hiki kipindi kifupi sana tumeona matokeo mazuri na tunashukuru nadhani kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Jina naitwa Edward Frank Edward Molel, mimi ni Masai na ni muongoza watalii katika nchi yetu ya Tanzania, ikimaanisha kwamba kote Tanzania mimi ni mmoja kati pia ya mtu tunaelezea swala letu la uzuri wa nchi yetu. Lakini pia nilikuwa napenda hasa au hususani nilikuwa napenda kumpa ushauri RC wetu mpya Mheshimiwa Makonda kwamba tunakukubali kwamba cha kwanza tunakukubali kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda maendeleo na unapenda kuweka vitu viwe katika mstari. Lakini nilikuwa napenda kukushauri mheshimiwa wetu, swala la kwanza tukisema kwa swala la utalii, watu wanaongelea sana kuhusu tunawish au tunatamani kuwa na wingu kubwa au namba kubwa au ongezeko kubwa la wageni katika nchi yetu Tanzania. Lakini tukisema swala hilo kulifanya, tunataka tuangalie katika vitu vingi, especially kwenye swala la utalii tunasemea mambo ya hospitality. Sasa sehemu kama za wageni kulaza, nikiongelea lodges and camps ni chache, na hususan kama eneo la Serengeti sasa hivi ukijaribu kuangalia ni sehemu ambayo kwa future au kwa baadaye ni sehemu ambayo linakaribia sasa kuja kupotea, especially pale Seronera. Watu wengi wamejenga makempu lakini hawafati sheria au vigezo vya camp. Unaweza ukafika Serengeti kama wakati wa usiku, sheria kwanza ya kambi hutaki kuona taa ya mwenzako, lakini sasa hivi camp ziko karibu karibu, yani imekuwa kama mjini, yani unaweza kusema ni clock tower.
Yaani unaona kambi za hapa
Kambi ziko karibu karibu, unajua yani hazijakaa katika nini mpangilio. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili nilikuwa napenda ku share kwa jumla kwa serikali yetu, jamani, tuangalieni swala la hospitali. Hospitali imekuwa ni changamoto. Nakumbuka ni mwaka jana nilikuwa katika eneo moja upande wa Serengeti unaitwa Ndutu. Mgeni aliumwa usiku. Ilitokea kitu ambacho sikuweza kukiamini kwa sababu tunavyojua kama serikali yetu tunasema tuna sehemu za kuwapeleka wageni wetu. Yaani Tanzania iko kwa sababu ya kuwafurahisha wageni. Lakini sisi tumebezi sana kwenye mambo ya hoteli. Umeelewa? Lakini tukiangalia mambo ya hospitali, unaweza ukaamini nilitoka usiku kuendesha gari kutoka Ndutu kwenda hospitali moja inaitwa Endulen ili kuweza kumsaidia mgeni.
ambao ni mbali.
Sana.
Mbali sana bro, ni mbali sana.
Makilomita
Mimi
Yaani kutoka hapo tulikuwa ni umbali mrefu sana, maana yake unaweza kupoteza mgonjwa.
yani unampoteza, sio unaweza, unampoteza. Sawa?
masaa 3.
Lakini pia naona watu waliongelea hilo swala. Watu wengi wa utalii wanaongelea sana, tunatamani kweli sawa kuwa na wageni, lakini tukijaribu kuangalia au wageni wanavyokuja tunawaweka wapi? Je, mlishawahi kukaa kama serikali mkaamua kwenda kutembelea hizo sehemu wageni wanazolala zikoje, mandhari zikoje, umeelewa? Alafu je, mfano kama hilo nilokuambia ilikuwa ni tatizo kubwa sana, kubwa sana, na sio kwangu tu mimi. Kuna magaidi pia huko kwenye hizo kambi, unasikia gaidi amegongwa na nyoka, lakini mpaka kufika hospitali amefariki.
Anakosa msaada.
Wengi wamefariki kwa sababu labda amegongwa na nyoka. Tuna mifano mingi sana.
Umeelewa? Lakini sasa kama Mheshimiwa Makonda, nachotaka kukushauri kama baba yangu, kaka yangu na kiongozi wetu, ukitaka kuweka vitu vyako vikae sawa, this is open, I'm telling you. Jaribu kukaa na waongoza watalii chini waweze kukupa mwanga ili wewe uweze kufanikisha kazi yako. Lakini ukisema umekuja kweli, lakini ukisema uwasikilize hao viongozi walioko katika sekta hiyo, hawajui vitu vingi. Wao ni viongozi lakini hawana muda, hawajaruhusu muda wao kukaa na maguide. Sisi ndo tunajua wapi tunampeleka mgeni, nini tunakiuza katika nchi yetu, kwa maana tumekisomea na tunafanya daily. Sawa bro? Kwa hiyo mimi napenda kushauri Mheshimiwa Makonda, tunakukaribisha kwanza mjini, especially Arusha. Tunakuunga mkono muda wote unaotaka. Jaribu kukaa na sisi tuweze kukusaidia kazi yako ili uweze kuifanikisha vizuri na tuweze kumpa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kipenzi, tumpe nguvu. Umeelewa? Tuweze kutangaza nchi yetu vizuri. Lakini tukianza kusema tuseme tunatangaza utalii kwa kutegemea viongozi wetu, viongozi wetu wengi hawajihusishi na sisi, hawajichanganyi na sisi. Kwa hiyo vitu wanavyoviongea sio vyote ni vya kweli, lakini nani anajua ukweli? Ni sisi maguide. Kwa hiyo mheshimiwa, hilo ni tatizo kubwa. Pia tatizo lingine ambalo linatuchanganya sana sasa hivi Serengeti, kwa upande wa hifadhi ya Serengeti, not only Serengeti, pia Lake Manyara. Sasa hivi kama hifadhi ya Serengeti imekaribia sasa kama high season, nikiongelea kipindi kile tunasema high season, wageni wako wengi, unakuta sehemu za kufanya game drive especially kama Serengeti ni ndogo, ni chache. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba zile njia ambazo tulikuwa tunafanyaga game drive tukiwa Serengeti zifunguliwe ili tuweze kupunguza crowded katika center of the Serengeti, umeelewa? Ili tuweze kwenda huku na kule kuliko kusema tunakutana watu wengi, yani mnakutana magari labda 200 100 katika sehemu moja. Umeelewa? Lakini ukikuta wamefungua zile njia ambazo zilikuwa tunazitumia mwanzo, isingeweza kutokea swala kama hilo. Na kingine ni ushauri kuhusiana na hifadhi yetu pendwa, Lake Manyara National Park. Tukijaribu kuangalia kama wajiografia na watu ambao tunajua mambo ya nature, ile hifadhi yetu inakaribia kupotea ya Lake Manyara inakaribia kupotea, na kinachosababisha kupotea ni baadhi ya vitu vingi vingi tofauti tofauti.
Ya Lake Manyara.
Kwa hiyo kama mheshimiwa wetu, tunaomba ukae na sisi kama maguides chini tuweze kukupa vitu ambavyo vinaweza vikafanya kama hifadhi hiyo isiweze kupotea ikabaki katika hali yake ambayo ilikuwa mwanzo. Kingine ni swala la kuweka mji wetu wa Arusha katika hali ambayo ilikuwepo mwanzo, nikimaanisha katika mikoa yote Arusha ni moja ya mkoa ambao umezungukwa na vitu vingi especially kwenye utalii na madini. Kwa madini ni muhimu sana kwa maana inaingiza mapato, lakini pia utalii, madini inategemea utalii, utalii unategemea madini, umeelewa? Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilikuwa naomba kama mheshimiwa wetu Makonda, naomba ujaribu kukaa chini especially with the guides. Kwa nini nimesema sijaongelea wa TO, tour operators au mameneja umeelewa? Kwa sababu sisi guide, sisi ndo tunajua nini kilichoko haswa na nini kinahitajika kufanyika. Lakini ukisema uende labda kwa operator akwambie jinsi gani nini na nini kinachohitaji kinachofanyika au zile
Kwa hiyo inawezekana hana details za kina
hana mwenye details ni guide. Kwa maana sisi ndo tuko kule every day katika masaa yetu ambayo tunatumia sisi sana, kama watu wanavyotumia ofisini kwenye viti nini, lakini sisi masaa yetu mengi tunayatumia katika hifadhi zetu, kwa sababu ndo kazi zetu, ndo kitu tulichokisomea. Umeona eh? Pia natamani kweli Mheshimiwa Makonda aweze kukaa na sisi wote, especially kama kuna rafiki wangu wa mwanzo aliweza kuongelea swala la malipo ya guides. Malipo ni kitu pia ni moja ya kati ambacho kinamfanya guide anakuwa hana ile nguvu ambayo anataka kuwa nayo. Unajua ukimlipa guide vizuri, hata yeye anaweza kaenda katika knowledge au kumuelezea mgeni kuhusu kuuza nchi yetu, ataenda more and beyond. Lakini sio unakuta mtu amepewa 50,000 alafu anaenda kulewa 42,000, hapo ana mke ana watoto, hajaosha gari, hajaweka vocha, Umeona? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ile serikali iweze kukaa chini ikaweka katika swala la utalii ile average fulani hivi ya guide anataka kulipwa kiasi gani. Ukiona kama maguide South Africa, those guys kila kitu chao kiko sawa kwa sababu wanao management nzuri na wanasikilizwa. Ndio unakuta wageni wengi ukiongelea South Africa, Namibia wako sawa. Kwa maana wanauza vizuri. Kingine ambacho ni cha muhimu, ambacho ni cha mwisho, swala la marketing. Mimi napenda kuliweka hilo swala open kabisa, kwa sababu Tanzania sisi ni nchi moja tajiri sana.
Kutokana na rasilimali tulizonazo
Sisi ni tajiri sana kutokana na rasilimali tulizonazo. We supposed to proud ourselves. Lakini can you imagine sisi Tanzania, mimi na marafiki zangu wengi wanaishi Boston, Massachusetts, Marekani. Mgeni unamuuliza kuhusu clip labda ile ambao alienda kupeleka hawa kina Diamond sijui kina nani mlima Kilimanjaro. Bro, those is not tourism. We cannot able to grow our tourism kupeleka ita grow kwa ndani, umeelewa eh? Lakini ingekuta tumeweza kuinvest kama Rwanda, Mama Samia akaamua kukaa chini na ongoza utalii, akachukuliwa guide anaongea Kijerumani, akachukuliwa guide anaongea Kifaransa, akachukuliwa guide anaongea Kiitaliano, umeelewa? Kichina, tunao, tupo, umeelewa? Lakini sana shangaa cha ajabu, anapelekwa yule jamaa anaitwa nani bana? Kuna kaka mmoja anaitwa Mwijaku, Baba Levo. Kweli Baba Levo anaenda kutangaza utalii kweli? Baba Levo ameshaanza kuzoeana na Doto Magari kusumbuana sumbuana, anaenda kutangazia sisi magaidi utalii, hajui chochote. Aibu ambayo niliona ni swala la huyu Mwijaku alienda kwenye zoo akamuona chui, akaona chui akasema huyu, akasema chui ni cheetah. Sasa which is which? Eh? Baba Levo na ikaenda na amelipwa, ndo anatangaza utalii.
na watu ikaenda mjini,
Haya, Kilimanjaro ndio ujue sasa serikali yetu inatakiwa ikae chini na sisi guys. Anaongelea Kilimanjaro, anasema Kilimanjaro iko Arusha. Sasa which is which bro? Eh? Ni watu wanaochukua, wapelekwe watu sahihi, watafutwe maguides, tutafutwe tuchukuliwe, tupelekwe, labda uwe unaongea Kijerumani au Kichina, inapelekwa Germany kwenye zile Kilifea au kwenye zile post, tunapostiwa kule, kwa maana serikali yetu sisi ni matajiri bro.
kwa hoja hapo wapelekwe watu sahihi.
Mimi najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuzaliwa hapa kwa sababu tuna vitu vingi. Tuna vitu vingi kuliko hata huyo mzungu ambaye anatokea hata California. Sisi tunavyo vitu vingi. Lakini je, serikali yetu imeamua kutangaza kwa utalii? Kama imeamua kweli kutangaza utalii, basi iwe serious, ikae na watu waongoza utalii, watu professionals ambao wanajua ku sales marketing, tukaenda kutafuta wageni. Wageni wako bro. Lakini ni kwamba serikali haijaamua kukaa chini kuweza kukaa na watu kuona jinsi gani au namna gani tunaweza tukawapata wageni. Lakini sasa sio kina hao watu niliowataja bana. Tuwe serious kidogo kwenye nini ili swala, kwa maana ni swala nyeti na ni swala muhimu. Kwa hiyo mimi ndio hilo, naitwa Edward Frank, ni guide at Rickshaw Travel.
Jina naitwa Rabiel Christopher Masawe, ni tour guide wa muda mrefu. Nikikumbuka kuanzia mwaka wa 90 ndio ilianza kazi ya tour guide mpaka sasa hivi naendelea nayo. Mimi changamoto ambazo naziona tangia nilivyoanza hii kazi ya tour guide ni barabara za kule porini, kusema Serengeti, Ngorongoro, hata Tarangire. Kuanzia barabara kubwa na hizi za game drive zote zina matatizo. Mara nyingine kabisa unaweza ukakosa mahali pa kupita, ikabidi urudi kule ulikotoka ukaenda kuchukua tena njia nyingine ndefu kabisa, hata ukachelewa kumfikisha mgeni kwa muda ulikuwa unatakiwa kufika kwa ajili tu ya matatizo ya barabara. Hili ndio tatizo kubwa kabisa hilo. Kwa hiyo wahifadhi au serikali wangekaa pamoja alafu wakafikiria jinsi ya kumaliza tatizo la barabara, kwetu ingekuwa ni nafuu kubwa sana. Kwa mfano kuna madaraja ambayo ni ya muda mrefu sana tangu nilivyoanza kazi mpaka leo, lakini bado hayajarekebishwa. Unakuta wakati wote kipindi cha mvua magari yanaweza kukaa hata zaidi ya masaa mawili mpaka matatu, kama mwenzangu aliyotangulia alivyokuwa anajieleza pale. Ni ukweli kabisa. Na hilo tatizo ni tatizo ambalo linajulikana muda mrefu, sio la ghafla. Kama ni la ghafla ungesema jambo ambalo limejitokeza ghafla, lakini hilo tatizo linafahamika tangu miaka na miaka.
Sasa ungeondoa hizo changamoto za barabara, kwetu ingekuwa ni afadhali moja kubwa sana mbali ya mambo mengine. Kwa hiyo kwa kweli mimi ombi langu kwanza, changamoto ya barabara ingeshughulikiwa, tungeshukuru sana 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 sana. Mtu unaenda mahali pa wakati, na unajua tena wenzetu wanavyokuja huku wanaambiwa kabisa kwamba kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani ni muda. Yaani katika ile safari aliyonunua unakuta kabisa ameambiwa kwamba kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani anapewa na muda kabisa. Sasa wewe unapochelewa kufika kwa ile muda, anaona kwamba labda amedanganywa, unaona? Au labda dereva labda sio dereva mashuhuri, labda sio dereva mzuri labda, unaona? Kwa hiyo anajiuliza maswali mengi sana. Kumbe tatizo ni barabara. Kwa hiyo ndio jambo nilikuwa naomba barabara zishughulikiwe, ingetusaidia sana. Unajua hii bahati nimeona niitumie vyema inavyotakiwa, kwa sababu sitegemei tena kwamba lini nitapata bahati kama hii. Mimi ni tour guide, pia ni dereva. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Makonda ainusuru Arusha kwa msongamano wa magari, ukizingatia Arusha ni jiji la kitalii, ukizingatia Arusha ni makao makuu ya nchi 8 za Kiafrika, za Afrika. Yaani msongamano wa magari hapa una kero ya ajabu. Una kero ya ajabu. Yaani hata wakati mwingine ambulance inapokuwa imemchukua mgonjwa, tunajitahidi kubanana kama siafu kama viboko vile, angalau hata ambulance ipite. Lakini hata ambulance yenyewe inashindwa kupita, hata mgonjwa anaweza kafia hata kwenye gari kabla ya kufika hospitalini. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Makonda aongee sijui na TANROADS, sijui ni vipi atakafanya, endo anajua, kwa sababu
Unachomaanisha maana yake ni namna ambavyo ni barabara zipanuliwe ama upanuzi wa barabara maana yake.
Utanuzi wa barabara.
atuwekee flyover. Arusha inatakiwa flyover kabisa kabisa. Inatakiwa flyover ikiwezekana ianzie hata kule nani huko Ngulelo kule flyover kuja mjini, ingine ianzie Ngaramtoni, ingine ianzie Ngaramtoni ya chini kule.
Maeneo ya jamu.
Maeneo ya jamu. Kwa kweli hilo jambo nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nimelisahau, na hii nafasi niliyopita tena niliyopata kwa sasa hivi, naomba imfikie Mheshimiwa Makonda aokoe jiji la Arusha kwa msongamano wa magari. Atuwekee flyover. Flyover kwa kweli zinatakiwa sana hapa Arusha sasa hivi. Ni wakati wake mwafaka kabisa huu.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niongezee kuhusiana na barabara. Sasa hivi hauwezi kuona jamu vizuri, lakini ikishafika mwezi wa 5 utaona jamu ya kutosha hapa Arusha. Na barabara ambayo ni changamoto ni barabara ya katikati ya mji ambayo inatoka airport, inayopita airport kuja katikati ya mji Kilombero. Kipindi cha high season kuna magari mengi sana ya watalii. Tunatoka na mgeni Kia, tukifika Arusha tuna stack kuanzia pale Kilombero kuvuka tu sehemu moja ya mita kama kilomita 3, kilomita 3 kutoka Kilombero mpaka tunapofika kona ya Mbauda. Kufika pale tunapoteza kama lisali sana nusu. Kitu ambacho ni kibaya kwa sababu wageni wengine wakitoa uwanja wa ndege wananyoka moja kwa moja kwenye hifadhi. Kwa hiyo sio kwamba wanalala Arusha. Wageni wengi hawalali Arusha. Malazi ya wageni wengi yako huko tunapoelekea. Kwa hiyo nadhani changamoto iko barabara za katikati ya mji. Barabara za nje ambazo zimetengenezwa na World Banks, hizo barabara zinapitika kwa sababu na East Africa's community zinapitika kwa sababu zina ni 4 lines, ni lanes 4. Lakini hizi za katikati ya mji ni lanes 2 ambazo Arusha imesahaulika. Naweza nikasema Arusha imesahaulika kwenye upande wa barabara. Sasa hivi wanafanya ukarabati, lakini ukiona ukarabati wanaofanya sio halali, wanafanya usiku, alafu leo inafanywa ukarabati wa barabara, kesho imechimbuka tena. Kwa hiyo tunaomba upanuzi wa barabara ufanyike barabara za ndani za katikati ambazo zinaweza zikasaidia zile changamoto za jamu, especially kipindi kile cha magari mengi.